Mimi sio mwanasiasa, lakini nasema sababu ndio nasema unafiki ndio uliojaa katika hili taifa. Hatusemi ukweli. Miaka 101 ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na kifo cha Karume miaka 51, tunamshauri vipi Mheshimiwa Rais? Tukiwa mtaani tunalalamika. Ni sisi tunaitakiwa tumshauri mheshimiwa. Mambo mazuri anayoyafanya, kaleta fedha kwenye miradi mbalimbali. Chama mnasema nini? Unafiki, tamaa ya pili. Aliniambia profesa, tamaa. Akishakuwa mwenyekiti, kateuliwa labda mwenyekiti wa kata, anataka tamaa ya cheo kingine. Mheshimiwa Kanali Lubinga aliniambia kitu kimoja na namtaja hapa, alinipa usia. Katika maisha yako yote usipende kula nundu. Nundu wanagombea watu wengi. Penda kula utumbo. Watu wanapochinja ng'ombe, utumbo ule wanausahau. Wewe ndio kula nao mpaka maisha yako. Watu wakija kustuka tayari maisha yako yameshaka nini? Sawa. Vijana sasa hivi tamaa imekuwa kubwa, wanataka wale nundu. Ashindane na mtu wa juu ale nundu afike kule, kuna muda wake wa kufika kule. Mheshimiwa Niki hajafika hapa, alielekezwa, ndio tumekuwa hapa. Muda ukifika hakuna wa kukuzuia, ni Mungu ndio atakayekwambia nenda pale. Ndio maana leo tuko naye hapa, alikuwa Kisarawe na tuko naye, na Mwenyezi Mungu tunamwombea dua apande juu, na atapanda tena juu. Tunasema Mungu akishakuandikia anakuandikia. Kwa hiyo tamaa, unafiki, tamaa. Pili, uoga. Nchi yoyote iliyojaa uoga bila ya kushauri haiendi. Yena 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 amshauri. Na wasihi nisije nikaongea mengine, lakini lengo kuu la kuja katika kuongea hapa miaka hii 51 ya kifo cha Sheikh Abeid Amani Karume hasa ni uzalendo, utu na mshikamano. Tulirudishe hili taifa liwe hili moja, tuirudishe hii mkoa wetu wa Pwani uwe mmoja, tuirudishe hii Kibaha yetu iwe moja, makundi tuyavunje, tuwe na kitu kimoja. Tukiwa na mshikamano, nchi yetu hii itasonga mbele. Tutamsaidia Mheshimiwa Rais. Sasa hivi anahangaika peke yake, hakuna watu wengi mnafikiria 24 na 25, na sisi tunaona uadilifu. Mimi nimekaa na hao wazee, Mzee Butiku amenipa mambo mengi sana, na nayaongea haya kwa sababu wazee wanaumia kuona taifa likifanyaje, likimomonyoka. Tunaona leo hii sasa hivi mshikamano umepungua kwenye masuala ya fedha, masuala ya taasisi hata za kiserikali. Katibu tawala naye anataka kuwa rasi. Katibu tawala naye anataka kuwa rasi. Katibu tawala wa nini wa wilaya. Katibu tawala naye wa wilaya anataka kuwa mkuu wa wilaya. Nilifundishwa kitu kimoja na Mheshimiwa Petro Kimiti. Mheshimiwa Petro Kimiti ni mzee wangu wa kiroho na anazungumza hivi. Alinihusia mambo makuu matano katika nchi. Na haya ndiyo falsafa naomba muwe nayo vijana. Mkikaa nayo muwe nayo. Katika maisha akanambia hivi, mambo makuu mawili yafanye kwanza. Ukishakuwa kiongozi, haki na usawa. Haki na usawa. Akanambia hivi, haki na watu. Akanambia hivi, haki na watu na usawa. Haki, jiulize wewe kiongozi unawatumikia watu, watendee watu haki zao. Ukiwa mwenyekiti wa mtaa, watendee haki yao. Ukiwa afisa tarafa, mtendee haki yao. Ukiwa mkurugenzi, mtendee haki yao. Lakini akanambia mambo makuu matano yafanye. Akanambia Tangaza nchi yako. T, tetea nchi yako. T, timiza wajibu wako. Toa ushauri. Ukiona mwenzako anakosea, toa nini? Ushauri. Tubu pale unapokosea. Na hii nataka tuiseme hapa. Sijui tuiseme kidogo. Ta, tuseme toka pamoja. Ta, tangaza nchi yako. Tuseme ta. Te, ti, to, tu. Wangapi wanafanya hayo katika chama? Ta, atangaze chama chake, atangaze nchi yake. Wakati wa uchaguzi ndo anakuwa anaandika mabango mengi, nataka nigombee. Ukishaisha huo uchaguzi, mbona uandiki mabango hayo hayo kazi ya Samia alizozifanya? Vipeperushi hivyo hivyo unavyoandika kwenye mitandao, ulikuwa unaviandika mimi naomba kula, naomba nini. Ulitumia wajibu gani wa kuandika mheshimiwa amepeleka pesa pale? Ta, tangaza. Te, tetea nchi yako. Mnaona mheshimiwa rais amezungumza ripoti nzuri kuitetea nchi yake. Wangapi wanakuwa naye? Au wanasema hilo jumba bovu, mwache tumdondoshe mwenyewe hilo, sisi tunakuwa nyuma nyuma hivi. T, timiza wajibu wako. Kama ukiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkurugenzi, ukiwa mkuu wa mkoa, timiza sehemu yako. Mfano kama sisi tumetimiza wajibu wetu. Toa ushauri. Anapokosea mkuu wa wilaya usijibizane naye, kampe ushauri. Anapokosea mheshimiwa, anapokosea nani, kiongozi yote, toa ushauri. Na tubu unapokosea. Hata wewe kiongozi unaweza ukawa unakosea sehemu fulani. Nasisitiza uadilifu, naomba uadilifu ndugu zangu, wazazi wangu pamoja na wanafunzi. Uadilifu ukipotea, sisi tunaona, tunakaa na wazee. Kwa kumalizia, uadilifu ukipotea, nadhani mmeona sasa hivi bungeni watu wanapiga kampeni kutokomeza ushoga, wanapiga kampeni kutokomeza vitu mbalimbali ambavyo ndivyo vinajenga mmomonyoko mbovu wa nchi yetu. Vijana, uadilifu, wanafunzi wenzangu, uadilifu na mshikamano ndiyo misingi wa maendeleo ya nchi yetu hii. Tukitoa uadilifu na mshikamano, huu msingi hautokuwepo katika hili taifa. Wazazi pamoja na wageni mbalimbali, nashukuru sana kwa kunisikiliza kutokana na muda hautoshi, lakini tuwe na uzalendo katika hili taifa. Tujenge taasisi, tujenge chama, tujenge nchi, tujenge VETA yetu, tujenge pwani yetu, tujenge Kibaha yetu. Kila mmoja ana wajibu wa kujenga hii Kibaha, ana wajibu wa kujenga hii pwani, ana wajibu wa kujenga hapa Kongowe. Kwa ushikamano tutalijenga hili taifa. Wazee wetu hawa wa Mwalimu Nyerere pamoja na Karume walijitoa, nakwambia walijitoa. Mwalimu Nyerere hakutaka kurithi mali, walijitoa. Leo hii tunapongeza hapa na viongozi wengine walipongeza, lazima niwapongeze. Tunampongeza Mheshimiwa Kikwete hapa, wakati yuko madarakani wake alileta hapa VETA. Hebu tumpigeni makofi kidogo. Lazima tuongee ukweli. Marais wetu hawa, Mheshimiwa Magufuli naye alijitoa kwa nafasi yake, na mama wetu Samia Suluhu anajitoa. Leo hii katangaza ajira, atazizungumza Mheshimiwa mkuu wa wilaya, 21,000. Huo wote ni mshikamano kulitaka taifa liwe na umoja na amani. Na sisi kama taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hatutokubali umoja, amani, uadilifu ukivunjwa katika nchi. Yaani mimi nimekula kiapo na wazee wananiona, sitokubali uadilifu, umoja, mshikamano, uzalendo katika taifa hili ukiondoka, tutapata kizazi ambacho uadilifu kutakuwa hakuna, uzalendo kutakuwa hakuna, mshikamano kutakuwa hakuna, mdogo hata mheshimu mkubwa na mkubwa hata mheshimu mdogo. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.